Upande wa taaluma tunajitahidi, shule yetu tangu imeanza imekuwa ikifanya vizuri, na hivyo matokeo kwa wanafunzi wetu wanaohitimu kidato cha nne yameendelea kuwa mazuri, na tumefikia hatua ya kuondoa ufaulu wa daraja 0 katika matokeo yetu. Lakini pia kwa ufaulu wa daraja la nne tumefikia hatua ambayo kwamba sasa tunakuwa na mwanafunzi mmoja kati ya wanafunzi wetu. Tunamshukuru Mungu kwamba shule yetu bado inapata wanafunzi wengi, na hivyo idadi kubwa ya wahitimu wanaohitimu kidato cha nne bado ni kubwa. Mathalani kwa mwaka 2021 tulikuwa na watahiniwa 139 waliohitimu kidato cha nne, na matokeo ya ufaulu wao yalikuwa ni mazuri katika maana kwamba wanafunzi 48 waliweza kupata ufaulu wa daraja la kwanza, wanafunzi 51 waliweza kupata ufaulu wa daraja la pili, na wanafunzi 39 walipata ufaulu wa daraja la tatu, na mwanafunzi mmoja ndiye aliyepata daraja la nne. Na katika ufaulu huo kwa idadi hiyo ya wanafunzi wetu 136 walichaguliwa katika chaguo la kwanza kujiunga na masomo ya kidato cha tano pamoja na vyuo vya elimu ya kati. Na hivyo ni wanafunzi watatu tu ambao katika chaguo hilo la kwanza hawakufanikiwa kuchaguliwa. Ni matarajio yetu kwa wanafunzi ambao wamehitimu kwa mwaka huu ambao wamekuwa 127, tunatarajia pia kwamba wataweza kufanya vizuri, kwani dalili zimejionyesha katika matokeo pia ya mtihani wa utimilifu wa mkoa, ambapo katika mtihani huo wanafunzi 75 walipata daraja la kwanza, wanafunzi 44 walipata daraja la pili na wanafunzi 8 walipata ufaulu wa daraja la tatu. Na hivyo hatukuwa na wanafunzi aliyepata daraja la nne au sifuri. Kwao ni imani yetu kwa juhudi na bidii ambayo tunaiweka katika masomo, katika malezi na ushauri kwa wanafunzi wetu, na kuwapatia pia mazoezi ya kutosha, mitihani ya kutosha na masomo ya ziada pia, tuna imani kwamba watafanya vizuri na tutaendelea kufanya vizuri katika mitihani ya kitaifa, kikanda, kimkoa na kiwilaya. Ni matarajio yetu kwamba kadiri siku zinavyokwenda tuendeleze kuboresha mazingira ya kujifunzia na hasa kuwahamasisha walimu na wanafunzi kujifunza zaidi, lakini pia kutumia mbinu za kisasa katika kuboresha mazingira ya ufundishaji na ujifunzaji. Kwa sasa tumejikita katika kuimarisha usalama na ulinzi wa wanafunzi ambao wanasoma katika shule yetu. Tumeweza kujenga ukuta unaozunguka shule nzima, ambapo sasa wanafunzi wetu wote wanaishi ndani ya ukuta, lakini pia wafanyakazi wetu, walimu wote wanaishi ndani, kwa sababu ni mazingira ambayo walimu wote wanaishi katika nyumba ambazo ziko ndani ya shule. Kwa hiyo tunakuwa na muda wa kutosha kwa ajili ya kuwafundisha watoto, kuwafuatilia katika kujifunza kwao na kuwasaidia pia wakati wote kwa kuongeza muda wa masomo ya ziada, na hasa baada ya vipindi vya mchana, basi kuwa na muda pia wa vipindi vya ziada kwa ajili yao katika mazingira ya shule.
Na waasa wadogo zangu wote ambao nimewacha hapa shuleni na pia waliopo mtaani kwamba wajitume katika masomo yao, kwani hamna mazuri yote yanayokuja bila juhudi na jitihada.
Tunapenda kuwaalika wazazi, walezi, ndugu, jamaa na watu wote ambao wangependa kuleta watoto wao, kwamba kwa kawaida tunapokea watoto wa itikadi zote, hatubagui, tunawapokea kadiri ya imani yao na tunawalea na kuwasaidia kuweza kukua kulingana na imani yao, tukijitahidi zaidi katika kuwalea katika maadili ambayo ni ya Kitanzania na ambayo yanakubalika na mtu yeyote, lakini tukihimiza hasa maisha ya kiroho, kila mmoja kadiri ya imani yake, ili kuwa na hofu ya Mungu, kuwa na upendo kwa mtu mwingine, lakini pia kuweza kutengeneza familia ambayo kila mmoja ataonja kwamba ni sehemu ya familia.
Kila mmoja ni ndugu, na hivyo basi daima tunawapatia fursa hiyo ya kila mmoja kadiri ya imani yake na kuja kupata malezi katika shule yetu. Tunapokea watoto waliomaliza darasa la saba na mara nyingi tunafanya mitihani ya usaili kwa ajili yao kila baada ya wanapomaliza mitihani ya darasa la saba, na tunaendelea kutoa mitihani ya usaili na kuwapokea wale wote wanaofika kuomba na wanaotamani kujiunga nasi hadi pale ambapo shule zinapoanza mwezi Januari. Tunawakaribisha wazazi na walezi wote wenye watoto kwa ajili ya kuwaleta. Lakini pia tunapokea watoto ambao wazazi walezi wangependa kuwahamishia watoto wao. Tuna utaratibu wa kuwafanyia usaili wanapokuja, wale wanaotaka kuhamia kidato cha pili, wale wanaopenda kuhamia kidato cha tatu, na mara nyingi wale wanaokuwa wamependa kuhamia kidato cha tatu huwa tunaangalia matokeo ya upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili. Kwa hiyo wale wote wanaopata ufaulu wa Division 1 na Division 2 tunawakaribisha pamoja na Division 3.